Kila mtu atoke ndani ya kanisa lake asimame kwa ajili ya Tanzania. Usijiwekee dhehebu lako, simama kwa ajili ya nchi. Tusipoilinda amani ya nchi yetu, mabaya yakitokea kama ya Rwanda, tutaenda wapi? Wakati wa uchaguzi, wanasiasa, naomba mcalm down. Ukishindwa nyamaza kimya, usianze kutafuta vikundi vya vijana kuleta uchochezi. Usilete machochezi masokoni, usifanye uchochezi kwa vikundi vya wamama, usiwapeleke watu fedha ya hongo ili wainuke kinyume cha serikali. Hii serikali ya Tanzania Mungu anaipenda mno. Hakuna rais ambaye, hakuna mfalme anayeweza kutawala usipotokea kwa Mungu. Ni Mungu peke yake ndiye anayeweza kutoa mamlaka nani atawale sasa, nani asitawale. Ukitaka kujua kwamba ni kazi ngumu, jaribu kuchukua fomu ya urais. Ndio ujue kwamba ni swala la Mungu kuchaguliwa. Jaribu tu kuchukua fomu ya udiwani, ndio utajua kwamba paka Mungu akuchague. Sio kitu chepesi. Kwa hiyo Samia kuwa pale kwenye serikali, kwenye kiti cha enzi cha Ikulu ya Taifa la Tanzania si kwa bahati mbaya. Ni mpango wa Mungu. Sasa watu wamemkasirisha kwa mambo yao. Mama anashindwa paka anashindwa hata aongee nini, ajieleze vipi. Watu wanamchosha. Mwacheni mtu afanye kazi yake kwa mujibu wa katiba. Nafasi ikiisha kwa mujibu wa katiba, ingia na wewe tuone utafanya nini. Kwa hiyo mimi nawaonya kabisa Watanzania na makundi ya majasusi yanayosababisha utekaji nyara wa watoto, utekaji nyara wa watu wanaosema kweli na mambo mengine, wanaofanya zile vurugu, wote wanaofanya ile vurugu, ninaomba waache mara moja. Mungu atawashushia kipigo ambacho hawatasahau. Mungu aliyezifanya mbingu na nchi ni Mungu mkuu. Aliliangusha jeshi la Farao kwenye bahari. Ni Mungu asiyedhihakiwa. Wasidhihaki, nchi ni ya Mungu.
2024. Hapa tunakabiliwa mbele yetu na uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwakani kuna uchaguzi mkuu. Sasa ili Tanzania tubaki salama ni kwamba ni lazima tuisikie sauti ya Mungu. Mkuu wa mkoa aisikie sauti ya Mungu. Wakuu wa wilaya waisikie sauti ya Mungu. Mkuu wa nchi Tanzania Mama Samia aisikie sauti ya Mungu. Shauku yetu ni kwamba ni kuona taifa linabaki salama, Mama Samia anabaki salama, na viongozi wote wanabaki salama, na kila mwananchi anabaki nini? Salama.